Ondoka.
Nani anakuwa juu, nani anakuwa chini?
Kwa sababu lile ujue katika lile kundi ukipia kwa mahesabu ya sasa hivi Simba si ndo tunaweza tukasema giant kwenye lile kundi.
Ah, nyinyi wenyewe wawili, nani anakuwa juu, nani chini? Mm. Mm.
Msimu uliopita tunaweza kucheza finali.
Hiyo sauti kapeleka wapi?
Ukimwangalia Tunisia, yule Esperance wa Tunisia, yeye rekodi yake kidogo imeshuka.
Sauti kapeleka wapi?
Kwa hiyo kwenye kundi najiona mimi mkubwa, na ndio maana nasema nipo na ndugu yangu pale tunaenda.
Mm.
Kwa mahesabu sisi Simba tumejiona si kwenda, ila ukiuliza Esperance wa Tunisia anakuambia tunaenda si na Simba kutokana na ukubwa wetu sisi.
Mm.
Kwa hiyo nimeshapiga mahesabu pia, sio kwa ukubwa tu wa Simba. Ukiangalia pia kipindi hiki cha karibuni Simba tumefanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Mm.
Tumepiga back to back kuingia makundi mara 7 nadhani mfululizo tumeingia michuano yote, si ndio?
Mm. Mm.
Pia tuna historia nzuri kwa Waarabu, pia sisi tuna rekodi kubwa. Sio kama tunajisifia kulingana na klabu yetu ilivyo.
Mm.
Pia hata ukiangalia performance ya Simba ya msimu huu, yani timu kama timu, Simba na performance nzuri. Ukiangalia michezo yote tuliocheza, tuliofungwa, tuliostari na tulioshinda, Simba imecheza mpira mzuri. Unaona kabisa Simba ina kitu na wachezaji wazuri. Kwa mimi naiona Simba sisi tushaingia robo finali tayari.
Nipe mahesabu mepesi, maanake umeniambia hapo wawili experience na wewe mnaondoka. Nipe sita unachukua kwa nani na nani mahesabu mpaka wewe unakuja kuongoza kundi.
Kwanza tuna pointi, yani tuna pointi zote za hapa nyumbani, zote za kwetu sisi.
Maanake za experience unayo
Yani hapa toki mtu. Zote expense tunayo, sijui yale
Stade Malien.
Petro,
Petro, sijui Atletico Petro, sijui tunayo, yule mwingine sijui nani
Stade Malien. Stade Malien.
Stade Malien.
yule si tunazo. Yani zote pointi 9 za hapa si tunazo.
Tisa hapo hazina mjadala.
Hazina mjadala. Tuna pointi, tuna sare kule mbili, tuna sare mbili za huyo Atletico nani?
Ah, nipige za nje kule.
Derwan.
Petro,
Ya Petro Atletico sijui nani, tuna sare naye kwake.
sare,
Huyu mwingine tuna sare naye kwake.
experience,
Kidogo expense anaweza kanisumbua kwake, tufanye katufunga kwake. Kwa hiyo na pointi 10 na ngapi hapo? 11. Tayari nazo kibindoni. Mimi tayari nimeenda. Sasa ndugu zetu sasa wa Jangwani, kundi la kifo. Kwanza sio kama kundi la kifo, sikiliza.
Kundi la kifo.
Sio kama Yanga tunaidharau, hatuidharau. Hii Yanga ili kundi alokopo Yanga, kuna Yanga mimi ningeiona ningesema Yanga anapita. Ile Yanga ya Mayele hapo una Aziz Ki, huko una Pacome, una Aucho. Yanga anapita. Sio Yanga hii ya Doumbia, uongo. Sio Yanga hii ya Doumbia, uongo.
Dombe umuamini?
Ipo Yanga kweli, mimi ningesema Yanga inatoboa. Ipo Yanga hiyo. Yanga hiyo ipo. Na hata yani mimi nakwambia ipo Yanga, ningesema Yanga ingetoboa. Tuache unafiki, ipo Yanga. Sio Yanga hii unasteka eti steka na Boeli, Boeli akamfunga eti Boeli akamtoa wale nani wale Farabati.
Huyu sasa Mandala huyu. Huyu ndo mwenyewe.
Afunga Ahad.
Acheni masiara. Kuna ule kwenye wanasema kuna ule umoja wa Uarabu upo. Wana undugu, wana umoja wao.
Kumbe wana umoja wao wale.
Kuna muda anakaa na wateta Yanga, sasa wamekaa watatu wanateta Yanga. Allahu Akbar. Kazi wanatetwa sasa Yanga. Wana umoja wa Makonde hapo peke yao. Wote weupe Waarabu. Wanakaa kikao wenyewe na wateta utatu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Mashallah, mashallah.
Kuna muda sasa inafika mpaka Mwarabu mwingine anatengwa, wanakaa wawili tu, Farabati na National. Wanakaa wanaitenga.
Ilali ilali sasa nyinyi weusi kaeni pembeni.
Wanatengwa wale wengine wale. Wanakaa wale wawili sasa. Ndio zinapigwa kunuti pale. Yanga atapita wapi? Yanga atapita wapi? Ujue acheni masaa na mpira. Si mimi niliwashauri, dede mimi nilishauri. Yanga angejitoa mapema. Kama kina Uchizivunga nyewe mmepita kwa figisu figisu, kina Uchizivunga. Figisu figisu goli chuma imefungwa imekataliwa. Utamweza Farabati? Jamani acheni masaa na mpira. Ila sisi tunashukuru.
Wana Ali pale.
Sisi Yanga anaenda kutia aibu nchi.
Ala Ali vipi?
Yanga wanaenda kutia aibu nchi. Mimi nakwambieni Yanga ndio wanaenda kutia aibu nchi. Hamjawahi kuona timu inatoka na pointi 2 makundi. Ndio msimu huu.
Wanachukua pointi 9 za nyumbani.
Yanga wanaenda kutoka na pointi 2. Hawana timu msimu Yanga yaani pointi 2 anaenda kutoa sare.
Wanazipata wapi hizo pointi 2?
Hapo kwa Mkapa anatoa sare.
Timu wana Celestine Ecua.
Kuwa wapi ndugu yangu? Wewe dede mpira unaujua. Wewe mpira unaujua, wewe mpira unangoja, wewe mpira unaujua, wewe mpira unaujua.
Balaa yupo pale.
Hivi angalia Yanga, fanya tathmini ya Yanga michezo yote aliyocheza yote ya msimu huu, kufungwa, kusare, kushinda yote. Piga statistics za mpira, unaona kabisa Yanga kiwango cha uwanjani kimeshuka. Ila tukiacha unafiki, Yanga uwanjani unaona kabisa Yanga imeshuka. Mtibwa juzi hapa kijasho, Mtibwa juzi kijasho ndo Farabati. Mtibwa kijasho kimeshuka ndo aje Waarabu wale wamecharuka. Washasoma kunuti kwa uje uwatoe. Mimi nipo hapa. Yaani Mwarabu ashasoma kunuti uje umtoe hapa. Kwanza sisi tunashukuru kupangiwa Waarabu wote. Nashukuru Mungu. Waarabu wote mimi nashukuru. Mimi najua hapa tutakuja kujua kweli.
Tende tu makuu.
Wana kiongozi kweli yupo?
Lakini Yanga alishamtoa Mwarabu Belouizdad.
Kiongozi anahusiana nini hapo kiongozi?
Wewe ngoja kwanza. Huyo unasemaje?
Yanga alishamtoa Belouizdad hapa.
Ndio maana nimekwambia ipo Yanga hiyo, sio hii. Ipo. Mimi sibishi.
Yanga kweli ipo. Mimi kuna Yanga, mimi kipindi kile Yanga Aziz Ki ipo, kachachamaa Aziz Ki. Aziz Ki kachachamaa. Chama na nani Pacome kachachamaa. Mayele yupo mbele kachachamaa. Yanga angepita ili kundi. Una timu gani?
Fainali ugenini hiyo anatoa goli moja yule.
Una Yanga hiyo timu ipo.
Rudi mwenyewe.
Yanga una timu gani wa kuwatoa Arabu? Una timu gani? Una Boeli. Mbele una Dube. Dube mbele ndio steka Dube kwa mtoe nini Farabati. Wewe, mimi naacha kushabikia mpira. Naondoka. Naacha steka Dube umte Farabati. Mimi naacha kushabikia mpira. Na hapa naacha.
Shabiki tena.
Sishabiki mpira. Yaani Yanga akipita ile kundi mimi naacha kushabikia mpira. Hamtoniona navaa jezi ya Simba, sivai.
Unaendelea na shughuli zako za kulima madafu.
Yanga akipita, naendelea na shughuli zangu za kuuza viwanja. Yanga akipita ile kundi, naendelea na shughuli zangu za kuacha. Sivai jezi, sishabiki mpira tena. Ili kundi apite la kifo hili. Farabati kakasirika.
Usinene ukamara.
Wewe umesemaje mjeni mambo?
President yupo kule.
Ndio ulisema wewe, ulisema una kiongozi nime
Nimesema hivi. Hapa Yanga sasa ndio tutakuja kujua kuna na kiongozi kafa au hawana hapa.
Kwa nini?
Yaani picha tu unaiona. Timu yenye kiongozi kafa apangiwe kundi hili. Waache kupangiwa na vitimu vidogo vidogo.
Rivers United pale
Wana
Kumbe
alikuwepo.
masiala nini?
kule ukiwagata timu ikiwa na kiongozi kafu inakuwa kidogo.
Ukiwa na kiongozi kuna National Money National alivyokaa. Wamewekwa kwenye peji yao. Wanaangalia kibonde nani kapangwa. Hapa kuna Yanga kwa National. Ndio timu zenye viongozi kule. Uona kiongozi anapangiwa Arabu wote timu ngumu.
Yaani Yanga, yani kiongozi wa awali anasema Yanga kibonde.
Nisikilize, narudia. Kama una kiongozi huwezi kuwekwa kwenye kundi gumu kama lile. Kama una kiongozi kafu hauwezi kuwekwa kwenye kundi gumu kama lile. Unatengwa hivi pembeni. Hapo anakuwa kibonde nani anawekwa? Kibonde nani anawekwa? Yanga alivyofanywa. Yes, ana kiongozi. Ili kutuzilisha kwamba hana viongozi na maana amewekwa kundi lile. Waarabu watupu wote, wana umoja wa Waarabu wakikaa kazi wanao, wanasoma kunuti tu muda wote kunuti. Kunuti zinapigwa, Yanga hatoki. Yanga hatoki.
Umefurahi?
Yanga kwanza nimeenjoy. Kuona Arabu afu Makonde peke yake nimeenjoy. Sadaka ubao, si Waarabu tunasema sadaka ubao. Waarabu sisi Waarabu weusi tunasema sadaka ubao ndo sisi hapa. Yeah.
Kwa wengine sasa Singida na Azam.
Weka.
Singida ngoja kuna kitu. Mimi Singida naombea ivuke. Azam naombea ivuke kwa heshima ya nchi. Singida avuke, Azam avuke kwa heshima ya nchi, Simba avuke. Yanga sioni. Siombea Yanga mabaya, ila kwa ile kundi sioni Yanga kuvuka. Sio kama naombea mabaya.
Si kwa heshima ya nchi.
Si kwa heshima ya nchi.
Sina saka naombea mabaya, ila sioni hatima ya Yanga sioni.
Heshima ya nchi. Heshima ya nchi.
Sijasema kwa heshima ya nchi. Siombei mabaya. Sioni Yanga kuvuka. Sioni. Kwa hiyo sitaki yani kupoteza dua zangu bure ziende bure. Unajua la dua uombe itokee. Sasa unaomba dua iende ya nini? Si bwana tu niache tu, sasa niombea nini? Ingekuwa hapo naombea, unajua Yanga anavua kwa anapita. Pale namwombea Singida avuke. Amen. Tunasema Azam avuke, amen. Simba avuke. Yanga tunamwachia Allah.
Kwa hiyo Matatu anaipeleka Simba robo finali.
Yanga tunamwachia Allah, eh?
Matatu anaipeleka Simba robo finali.
Sasa wewe unavyoiona Simba sio
Dimitar Pantev huyu.
Asi
matatu, sikiliza mpira elimu. Mpira education, football is education.
ndio msimu wake wa pili tu. Klabu bingwa ndo mara yake ya kwanza hii.
Hey, listen to me.
Haya.
Football is education, mathematical and science ndio football. Wewe ukiangalia Simba unaona kabisa hapa science inatumika. Wewe ukiangalia sisi Simba tuna uwezo, umeona Simba ilivyo. Kocha anaweza akaamka akakuwekea namba 9 pale Soa. Morris Ibrahim cheza namba 10. Pembeni huku anacheza Mtare, pembeni Mpanzu. Shughuli imeisha. Lete Bayern. Sio national, sio expensive.
Maema yuko nje hapo.
Wewe nimekwambia hapo namba 10 anacheza ule mtoto Morris. Huku una Mtare, huku una Mpanzu, kule juu una Soa, alipo mbele namba 9.
Kibu Dennis
Lete Bayani.
Shughuli imeisha.
yuko nje hapo.
Lete hapo una ule mtoto Mligo ashachanganyikiwa. Tumemsahau si kama kuna mtoto Shabalala, tushasahau.
Juzi kama mchezaji bora.
Mligo. Wewe Mligo mimi nimkumbuke Shabalala. Kwanza Shabalala angekuwepo Simba, narudia Shabalala angekuwepo Simba kwa ajili ya mbao ndefu.
Shabalala kama mchezaji bora.
Kwa ule mtoto Antonio Mligo.
Juzi kama mchezaji bora.
Shabalala angekuwepo Simba mbao ndefu. Kwa mtoto Antonio Mligo. Kwanza ana akili ya mpira na experience, hapo ana uwezo, ana tani, ana kila kitu. Anakupa unachotaka wewe. Anapita kwenye chaki ukitaka apite kati. Yeye, wewe unasemaje ufaisha na Shabalala? Bora alivyoondoka tu bora. Amepata mtu mpya.
Amepata mafanikio.
Hapo taarifa ya kupona meneja mmoja akatuambia tunamtoa mzee tunakuleteni kijana huyu hapa. Huyu hapo kijana wenu. Tunaye.
Shabalala amepata mafanikio.
Yeye mafanikio gani? Shughuli imeisha. Sisi tuna enjoy wana Simba sasa hivi.
Kucheza nusu finali kaipata.
Nusu finali Yes Yanga ikacheza ndugu yangu, vitabu vya Mungu vyenyewe vishasema Simba ndio timu pekee italeta kombe la Afrika. Wewe unakuja kusemaje? Vitabu vya Mungu, wewe unabishana dini. Vitabu vya Mungu unabishana navyo. Vitabu vimetabiri uje ubishe wewe. Yaani ubishe wewe tu. Kitabu kimesema kwamba timu italeta ubingwa wa Afrika Tanzania ni Simba.
Kitabu gani hicho?
Vitabu wewe hujui, wewe nani Mzumbe unasomaga vitabu.
Sababu hata jiografia pia ni kitabu.
Si ndio ututajie
Mzumbe anasomaga vitabu.
Kumbe muongo huyu.
tukakiangalie.
Wewe Mzumbe huwezi kujua.
Taja kitabu gani?
Sisi tunaosoma dini tunajua kuna baadhi ya vitabu sikutajii utapata faida.
Dini gani?
Simba imetabiriwa italeta ubingwa wa Afrika Tanzania.
Au sio?
Hata wanabishana na kitabu cha Mungu.
Beki Mlingo, si ndio?
Eh?
Beki Mlingo mnaleta ubingwa eh?
Huwezi beki Mligo wanasemaje?
Kalabu.
Karabu.